Mheshimiwa, nianze kumpongeza waziri kwa sababu ni mara chache sana viongozi wakubwa kama hawa kutufuata sisi huku. Na wengine waga wanatuita kule juu, lakini huyu amediriki kutufuata huku kwetu na kuona mazingira yalivyo. Mheshimiwa Waziri, nikiingia moja kwa moja kwenye mada, kiukweli binafsi mimi napenda kupongeza serikali pamoja na pia kuipongeza ofisi yako kwa jinsi ambavyo imeweza kutuelimisha sisi watu wa vijijini, kwa jinsi tunavyopata taarifa za hali ya hewa kuhusiana na majanga ambayo yanakuja, aidha ukame au mafuriko. Kiukweli kwamba ndani ya mto wetu huu ambao nafikiri uko pembezoni mwa hapa katikati yetu, kata ya Mbuguni na Makiba, ule mto kuna mitambo ambayo imefungwa kule. Wasomaji ni watu wa huku huku. Wewe nafikiri hiyo elimu pia mojawapo ya kutambua kitu ambacho kinaweza kitatupata baada ya siku 10 au zaidi ya siku 10 ni tunajiandaa na kukinga. Na nafikiri na nadiriki kusema kwamba hata mwaka huu kidogo madhara ya mafuriko yamepungua kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba lini maji yanakuja.
Leo hii tunajua tatizo linalotokea kabla ya siku 10. Kila baada ya siku 10 tunapata taarifa kwamba nini kinaendelea katika hali ya hewa. Kwa hiyo mimi niseme tu kifupi, ukweli tumefurahia mradi huu na unaenda vizuri, taarifa tunazipata na sisi kama wawakilishi wananchi tunawafikishia kwa wakati. Kwa hiyo jambo lolote libaya wananchi wanalijua mapema sana. Na bahati nzuri tena tumepata vitendea kazi, kwamba vitendea kazi ni simu. Unaona watu wote hapa tuna simu. Kwa hiyo message ikitumwa zinaingia kwa watu wote unaowaona hapa na shughuli zote zinaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana ofisi yako, tunashukuru halmashauri yetu kwa sababu kweli wametujali kiasi fulani na tunawashukuru sana sana sana.
Lakini pia kule kijijini kwangu nimenufaika na huduma hii kwa sababu mimi ni muuzaji wa mbegu. Kwa maana hiyo, ninapopata taarifa inakuwa rahisi kwenda kununua mbegu ambazo ni za muda mfupi ambazo zitawafaa wakulima, kwa sababu wakulima wameshajua kwamba sisi tuna hii huduma ya kutoa taarifa ya hali ya hewa kwa wakati. Kwa hiyo wanapokuja wanajua kabisa kwamba wanaomba ushauri kwa wale ambao tuko kwenye kile kijiji.
Kule tunakoishi sisi ni eneo ambalo linafikiwa na mafuriko, lakini kutokana na zile taarifa, kuna watu ambao wanalima sehemu ambayo maji yanapita, lakini tunawashawishi na kuwashauri kwamba wapande mazao yale ya muda mfupi, na si lazima mahindi tu. Watu wanaweza hata kupanda viazi vitamu, wanaweza kupanda zao lolote ambalo linaweza kuchukua muda mfupi. Pia tumeweza kuwashauri wana vikundi, tumetoa taarifa kwenye makanisa, tumetoa taarifa kila mahali. Wakati ule pindi tunapopata zile taarifa, tunawapelekea zile taarifa kwamba waangalie muda wa kulima na muda ambao pia si wa kulima.
Lakini baada ya kupokea huu mradi tumejifahamu ni jinsi gani ya kukabiliana na maafa na ni jinsi gani ya kukabiliana na ukame. Kutokana na mambo hayo tuliyojifunza, mimi natoka kijiji cha Ngwarisambu, kata ya Ngwarisambu. Ni kijiji ambacho katika vijiji ambavyo viko katika kata sita zilizoteuliwa katika mradi huu, ni kijiji ambacho kiko kaskazini sana. Ndicho ambacho kiko mlimani na mito mingi inaanzia kule na mafuriko kule ndiko yanakoanzia. Kwa hiyo mimi kutokana na hivi vyombo tulivyopata, hivi vitendea kazi vya simu, tayari nikishaona hali si nzuri kule, tayari nawapa taarifa wenzangu ambao wako mabondeni, kata za huko Mbuguni, za Majengo, na kwamba jamani, hali si nzuri huko, kaeni tahadhari. Yaani tuko tahadhari kwa sababu tayari mimi kwa kuwa niko mlimani na mafuriko yote yanaanzia kule, tayari napata taarifa mapema kabla wao hawajapata. Kwa hiyo tumepewa mafunzo jinsi ya kukabiliana na mambo mengi, jinsi ya kuhabarisha wananchi wetu kata ambayo ilikuwa na mazao, inastawisha mazao mengi, ilikuwa na nini, lakini sasa hivi ukiangalia kwa kweli wameathirika sana. Hata mafuriko sasa hivi mvua zinavyonyesha zinaharibu sana kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Miti kule labda haipo ya kutosha, kwa hiyo inatakiwa elimu sana iende kule kwenye kata zingine ambazo hazijafikiwa. Kwa hiyo niombe sana kwa kweli wakufunzi ambao walikuwa wanatupa hii elimu wametupa vya kutosha. Yaani tumefundishwa mambo mengi ambayo kwa kweli hatuwezi kuelezea yote, lakini kwa ujumla tumefunguka akili. Yaani tumepata ufahamu ambao tusingeweza kupata kama sio kupata mafunzo haya.
Lakini niseme tu kwamba tunashukuru kwamba serikali yetu kwa kweli imeweza kutambua watu walioko chini ya lami. Maana yake naposema hivyo, kwa muda mrefu huku chini ya lami haitambuliki. Mimi nithubutu kusema kwamba kwa mara ya kwanza waziri kuteremka kuja huku tangu mimi nimekuwa mwenyekiti wa kijiji. Ni kweli kwamba hizi simu tulizopewa mpaka wananchi wamekuwa sasa na imani na serikali kwamba wanapata taarifa kabla ya tendo halijatokea. Kwa hiyo wana uwezo wa kujihami, alafu baadaye wanaona kwamba tatizo imetokea. Kwa hiyo wana kumbukumbu kwamba ingelikuwa sio zile simu, sio taarifa, maanake watu wengi wangeweza kuangamia. Kwa hiyo nishukuru serikali kwa jitihada zao, kwa kuthamini watu walioko chini, hasa ukanda wa chini ya lami ambao kwa kweli kimsingi walisahaulika kwa muda mrefu.
Kijiji changu kinapakana na mkoa wa Manyara, wilaya ya Simanjiro. Mpaka wenzetu wa Simanjiro wanaona wivu wa kimaendeleo. Kwa sababu tangu tumepokea huu mradi hatujawahi kuingiliwa na mafuriko Mikungani tena. Labda Mwenyezi Mungu amesikia kilio chetu. Nachosema Mheshimiwa Waziri, kweli tangu tumeingia madarakani sasa hivi kukaa na waziri hivi labda mbunge. Lakini leo nimekaa. Ni kweli nasema ukweli wangu. Nimekuwa kiongozi wa muda mrefu sana. Mwenyekiti wa kitongoji mpaka kuweza kuwa mwenyekiti wa kijiji, lakini sijawahi kukaa na waziri hapa. Lakini hii ni fursa. Nitahadithia mpaka wazee wangu mpaka wajukuu zangu. Nasema
Mheshimiwa, baadaye tunaomba upige.
Nimekuwa nikituma wataalamu wangu waje, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa akiwatuma wataalamu kupitia kwangu waje, na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ndiye mwenye huu mradi. Kwa hiyo tumpongeze yeye kwanza kwa makofi makubwa. Mradi huu usingewezekana kama sio mahusiano mazuri ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na Mfuko wa Dunia wa Kuhifadhi Mazingira. Fedha hii imepatikana kupitia Mfuko wa Dunia wa Kuhifadhi nini? Mazingira. Na mfuko huo fedha imekuja na mpaka huu mradi tumeweza kuukamilisha kwa sababu baada ya serikali yetu ya awamu ya tano kuingia madarakani, Mheshimiwa Rais wetu aliwaomba sana Mfuko wa Dunia wa Kuhifadhi Mazingira, mradi huu na sisi tuupate katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa nini nasema hivyo? Mradi huu katika bara zima la Afrika, marais ambao waliweza kujenga hoja na kupewa mradi huu ni marais wawili tu na ni nchi mbili tu. Ni nchi ya Ethiopia na Tanzania. Basi hakuna nchi nyingine. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwa serikali yetu ya awamu ya tano kwa kazi nzuri iliyofanya. Meru na Liwale, wilaya ngapi? Mbili. Na wilaya hizi mbili tuna wakulima zaidi ya 800 na kitu wameunganishwa kwenye mpango huu, wilaya mbili tu. Kwa hiyo mimi nimefarijika kuona hiki kilichofanywa na serikali yetu, kilichofanywa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kimekuwa ni ukombozi wa wananchi wa Meru. Na mmeniambia hapa, mmesema wenyewe wala sijasema mie, kwamba mradi huu sasa umewasaidia. Angalau sasa kwa siku 10 kabla mnaweza mkawa na tahadhari ya jambo lolote linaloweza kutokea kama majanga ama maafa katika eneo lenu. Kwa maana hiyo, bila mradi huu mngeendelea kuishi katika maisha ya hofu, mngeendelea kuishi katika maisha ambayo hamwezi kutabiri hali yenu ya maisha ya baadaye itakuwaje. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana kwenye serikali yetu. Ni kweli tumepata huu mradi mkubwa sana. Mradi huu sisi tumeupata, tumejenga vituo kama 36 ambavyo vinatusaidia sasa kupata hizo taarifa za awali za kuchukua tahadhari kulingana na mabadiliko ya tabia nchi katika mfumo wa kutabiri hali ya hewa tulionayo. Na lengo kubwa ni kuwa na vifaa vya kisasa katika nchi yetu, katika wilaya hizi mbili ambazo tumegundua kwamba ni wilaya zilizokuwa zinapata shida sana, lakini serikali imefunga macho na kuhakikisha kwamba wilaya hizi zinapewa kipaumbele katika kutatua tatizo la majanga ya maafa na hasa kwenye mafuriko. Kwa hiyo tumeleta hivi vifaa, malengo ya mradi ni pamoja na kuleta hivi vifaa, lakini kuhakikisha kwamba tunakuwa na wataalamu kwenye ngazi ya chini ya kijiji watakaoweza kusoma na kujua taarifa za hali ya hewa zinavyobadilika na kuwasaidia wananchi wengine katika vijiji na maeneo husika waweze kuchukua tahadhari. Na hili ndio jambo la msingi kabisa kwa maisha ya Watanzania.